Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zimemalizika na hatimaye tumeona Simba Sports Club wakiondoka na ushindi mnono ukilinganisha na Pamba. Pengine tuanzie hapo, una lipi la kusema wewe?
Kimsingi sisi kama klabu tumepokea matokeo simply walikuwa ni timu bora kiwanjani, tumechelewa kufika kwenye matukio, wamestahili kupata ushindi waliopata na ingewezekana hata kuwa zaidi ya huu ushindi ambao umeupata. So sisi tunajipanga, hii mechi ya leo imekwisha, tunajipanga kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata.
Kauli yako mbio kuelekea mchezo ulikuwa unasema hatujasahau. Kulikoni? Kwa hiyo leo mmesahau au imekuwaje?
Dakika 90 za mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya Pamba Jiji zimekamilika na sisi Pamba Jiji tumefungwa magoli 5-1. Tutajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Hali ya timu haiko vyema, na ukitazamia wanapamba wengi wanatamani timu yao isalie ligi kuu. Ukiwa kama msemaji, unawaahidi nini sasa mashabiki wa Pamba ambao?
Hilo ni kweli, wala sio jambo la siri. Technical staff, players, management wanajua kwamba hali tuliyokuwepo nao sio nzuri. Kwa kila mmoja kwa nafasi yake atapigana kuhakikisha timu inabakia kwenye mazingira ambayo ni salama. Next ni dhidi ya Ken Gold Mbeya. Mechi naamini pia itakuwa ngumu kulingana na hali ya wenzetu, tayari wameshuka, lakini wanahitaji na wenyewe kuonesha kitu. Kwa hiyo mechi zetu tatu zilizobakia kwenye league dhidi ya Ken Gold, JKT na KMC ni mechi ngumu, lakini tunaamini kwamba kwenye hizo mechi tatu tukijaliwa kupata alama 9 basi tutasalia kunako ligi kuu ya Tanzania bara.
Pressure ikoje kwa mashabiki wa Mwanza, kwa sababu muda sio mrefu mmetoka kupanda na inaonekana kuna dalili zozote zile ambazo mnaweza mkashuka endapo pia mkaigusa playoff? Hatujui wanaotoka Championship watakuwaje.
Sisi kama klabu hatufikiri hicho ambacho mmekizungumza, habari za playoff hatufikirii, habari za kushuka hatufikirii, lakini tutakuja tufikirie kama mambo yataendelea kuwa magumu. Kwa hiyo kilichopo ni kupitia mechi ya leo ni wake up call kwamba tunatakiwa tuamke, tuhakikishe tunapambana kwenye michezo yetu mitatu iliyosalia tuweze kufanya vizuri, na naamini tutabakia kwenye ligi.
Ulikuwa ukitazama mchezo wa leo, mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine kwa namna ambavyo umetazama, nini ambacho kilikuwa kwa idadi kubwa ya magoli?
Against Giant unatakiwa kuwa smart kichwani. Tulikosa au tulipungukiwa vitu vingi sana vya usmart kichwani. Tulichelewa kufika kwenye matukio. Second balls nyingi walizishinda wao. Tulishindwa kukaa kwenye mianya ambako mipira ingeweza kupita, tulishindwa kuzuia hizo nafasi. Kwa hiyo kifupi, ndio maana nimesema kwa leo wala sihitaji kutumia nguvu na lugha kubwa. Leo Simba walikuwa timu bora kiwanjani, ndio maana wametuadhibu hiki ambacho wamekifanya.
Kuna chochote ambacho mlikuwa mmewapa kama bona ya, kama motisha wachezaji pengine kwenye mchezo huu wamekikosa kutokana na kupoteza mchezo?
Bona sisi huwa ipo kwenye kila mchezo, sio mchezo huu, na ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kupata kukosa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hii leo tumepoteza, tutajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Sio pressure?
No, hatuna pressure, tutajipanga kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata.
Kila la heri msemaji.